Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, hii ifuatayo ni taarifa ya mafanikio ya mkoa wa Iringa yaliyowezeshwa na serikali yako. Mkoa wa Iringa una wilaya tatu, Iringa, Mufindi na Kilolo, zenye halmashauri tano ambazo ni halmashauri za mji wa Mafinga, halmashauri ya manispaa ya Iringa, halmashauri za wilaya Iringa, Kilolo na Mufindi. Mkoa wa Iringa una idadi ya watu 1,192,728, wanaume wakiwa 574,313, wanawake 618,415. Hii inatokana na sensa ya mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pato la taifa, regional GDP at current market price, limeongezeka kutoka trilioni 3.696 limefikia trilioni 3.696 ukilinganisha na trilioni samahani. Pato la taifa limeongezeka kutoka trilioni 3.696 mwaka 2016 hadi kufika trilioni 5.35 mwaka 22. Pato la mkoa huchangiwa kwa kiasi kikubwa na mashamba ya chai, viwanda vya chai, mazao ya misitu, viwanda vya mbao, tumbaku na kilimo kwa ujumla. Aidha, wastani wa pato la mkazi per capita income limefikia shilingi milioni 4,488,544 mwaka 2022 kutoka milioni 3,527,493 mwaka 2015. Mkoa wa Iringa uko nafasi ya pili kitaifa, tanguliwa na mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa takwimu za maendeleo kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zilizotolewa mwaka 22. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita kuanzia mwezi Machi 21 mpaka Juni 2024, serikali imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kipindi cha uongozi wa awamu ya sita kwa miaka yote mitatu, mkoa wa Iringa tumepokea bilioni 818 milioni 350 509,660 na senti 98, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 88.9, almost ongezeko la asilimia 90 kutoka kiasi cha shilingi bilioni 433 milioni 203 69,710 zilizopokelewa kipindi hicho hicho cha miaka mitatu nyuma ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla ya shilingi bilioni 16 350 148,724 zimetolewa na serikali kuu kwa ajili ya kutekeleza miradi kwenye serikali ya mkoa. Moja ya mambo yaliyofanyika kwa fedha hizo, serikali kuu kuwalipa posho waheshimiwa madiwani, posho ya madaraka kwa watendaji wa kata, pamoja na posho ya mawasiliano watendaji wa vijiji, badala ya fedha hizo kulipwa na halmashauri. Mpango huu wa serikali kuu kuzisaidia halmashauri haujawahi kufanyika katika awamu zote za awamu zilizopita za uongozi wa nchi yetu. Ujenzi wa nyumba mbili za wakurugenzi, ujenzi wa nyumba sita za wakuu wa idara, ujenzi wa ofisi mbili za maafisa tarafa, majengo mawili ya utawala katika halmashauri ya wilaya ya Iringa Mufindi yamejengwa, jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa limekarabatiwa, uzio kwenye nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya ya Kilolo umejengwa, nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya ya Mufindi na Kilolo zimejengwa, ujenzi wa ukumbi wa mikutano katika ofisi ya mkuu wa mkoa umekamilika, ujenzi wa uzio kwenye nyumba ya makazi ya utawala wa wilaya ya Mufindi umefanyika, ofisi ya tarafa Kasanga, Kiponzelo zote zimejengwa, ujenzi wa nyumba ya makazi kwa ajili ya katibu tawala wa mkoa umekamilika, ununuzi wa magari matatu umefanyika, ujenzi wa nyumba ya kuishi mkuu wa mkoa unaendelea kujengwa na ujenzi wa jengo la elimu la kuhifadhia mitihani upo katika hatua za ukamilishaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya afya. Katika kipindi cha miaka mitatu mpaka Juni 24, sekta ya afya imeimarika kwa kiasi kikubwa katika kutekeleza sera za kusogeza huduma ya wananchi. Miundombinu ya afya ujengwa na kukamilisha imesaidia wananchi kuwa na uhakika katika kupata matibabu yao. Fedha zilizoletwa mpaka sasa kwa ajili ya afya Bilioni 33 zimetoka kwa ajili ya afya, ambao ni ongezeko la asilimia milioni 250. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wetu wa Iringa tumejenga hospitali 10, vituo vya afya 42, zahanati 265, kliniki 25, maabara 14. Pia tumejenga majengo ya dharura EMD 4, majengo ya mahututi 2. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya elimu tumepata zaidi ya bilioni